Matukio Live TV habari.
Hizo zilete tu. Hizo chai ya Fizi atakuwa ananunua. Nani?
Ndugu zangu wa Chanika na Zingiziwa, mimi naomba kuchukua fursa hii kusema maneno mawili tu madogo. La kwanza ni shukrani. Shukrani kwa mwenyeji wetu Mheshimiwa Maige kwa kuamua kutukaribisha leo nyumbani kwake. Kama alivyosema, naamini kila mmoja wetu hapa alikuwa na utaratibu wake, lakini na yeye mwenyewe angeweza kufanya lolote kwenye jioni ya leo, lakini ikampendeza kutukaribisha kwake. Maige, tunakushukuru sana. Jambo lilofanya ni jambo kubwa kiimani, lakini na sisi kama wanadamu ni jambo kubwa kutukutanisha kukaa pamoja. Tumekula, tumefurahi, tunakushukuru sana. Lakini la pili, nichukue fursa hii kumshukuru mama mwenye nyumba, maana bila yeye kutukaribisha nyumbani kwake tungeweza leo tusile hapa. Sisi ni viongozi, tunaenda kwenye majumba mengi. Unaweza ukawa na kiongozi unamfahamu, lakini nyumbani kwake huwezi kufika. Au tungeweza kufika hapa tukaona tuko hali ilivyo hapa, Maige tukalazimisha tuje, lakini mama ni mwenye upendo, yeye ndio mwenye nyumba. Kwa kutukaribisha mama, tunakushukuru sana. Tunaamini ulichokifanya hiki ni sadaka kama alivyosema Mheshimiwa diwani, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwenye familia yako, ataleta heri kwenye familia yako, kwenye maisha yako, watoto wako watakuwa na neema. Na mimi dua yangu kidogo inafika mbali, sio sana. Haifiki mbali kama. Pili ni ile alisema Maige, kuendelea kushirikiana kwenye kazi za maendeleo, kwa sababu tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama alivyosema, nimeambiwa mashehe wana ibada kwenye kumi la mwisho, na mimi nimetoa mchango wangu. Mchango huu ili viongozi hawa na Waislamu wote wataofanya ibada zao waweze kumwomba Mwenyezi Mungu. Katika kumwomba Mwenyezi Mungu tukumbuke kuliombea taifa letu. Yako mataifa watu hawakai kama tulivyokaa hapa. Sio kwamba hawana uwezo wa chakula ama hawana pa kukaa, lakini kukaa amani yake inakuwa haipo. Lakini la pili, tumuombee rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu na busara ya kutuongoza kwenye taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Diwani Maige ni mmoja kati ya madiwani ambao wanafanya kazi usiku na mchana kuletea maendeleo watu wake. Ukiona simu yake ujue kuna jambo, na kila linalopangwa mnalokubaliana, kama alivyosema, shedi pale sokoni, ile barabara inaingia sokoni, tuna barabara kubwa inaenda sasa hivi Omboza inapita karibia kwenye mitaa minne na maeneo mengine ambayo tunashirikiana. Mheshimiwa Diwani, uendelee kuwa na moyo huo. Nisisahau kusema na kituo cha afya. Kata hii tumejenga kituo cha afya kikubwa kabisa ambacho naamini muda wowote kwenye mgao wa vifaa wa kipindi hiki utapata vifaa na kitaanza kazi. Ni kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Diwani. Nisipolisema hilo nitakuwa sijamtendea haki, na nyinyi wote ambao ni viongozi wa dini, viongozi wa chama, wananchi, mkiwa huko mseme yale mema ambayo yanafanywa, ili wananchi ambao ndio waliochagua viongozi waone zile kazi zinazofanyika, na pale ambapo wananchi wana hoja zao na zenyewe, tukutana kama hivi, mtuambie, mwambie diwani, niambie mimi, mwambie mwenyekiti wa mitaa, ili kuhakikisha tunakwenda kwenye ule utaratibu ambao tumewekeana wa kidemokrasia, lakini na viongozi kuweza kufanya yale ambayo tumepangiana.
Sana kukaa na ndugu zangu wa kiimani, mashehe wangu, kuweza kupata iftari. Mimi binafsi nimefarijika sana. Maisha ya mwanadamu ni history. Hakuna chochote utakachokichuma kinachoweza kukusaidia ukikiacha hapa duniani zaidi ya amali. Hakuna chochote utakachokiacha kitaweza kusurvive zaidi ya amali, kwa maana matendo mema. Leo kuwa na mamilioni 10, mabilioni ngapi, tumeona matajiri wakikaribia kuondoka wamekuwa wakiyagawa. Kwa hiyo kidogo unakula na mwenzako. Hata katika imani yetu, kama una shilingi 10 mwenzako hana, ukitoa shilingi 3 ukampa ukabaki na shilingi 7, kwa maana hujui kesho yako. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana. Huu ni upendo kwenu na kwangu. Upendo wa sehemu mbili. Mapenzi yakiisha kwangu yatakuja kwenu, kwa hiyo tunagawana. Hewa ya leo haikuwa nzuri.
Na kiukweli nilikuwa na plana ya kufutulisha, lakini kutokana na changamoto zilizonitokea za kwangu mimi nilihairisha. Lakini kutokana na ukaribu wa mimi na mheshimiwa mbunge aliniambia na kunishauri, kaambia tungefanya kutokana na mahusiano yetu mazuri, yeye na Chanika, yeye na Zingiziwa, tupate iftari ya pamoja. Pamoja na hali ya hewa kuwa sio nzuri, lakini mheshimiwa mbunge amefika. Mheshimiwa mbunge, mimi nakushukuru sana. Mimi niseme ukweli, si kwenye dini, si kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi ni msaidizi wa mheshimiwa mbunge na mimi namtii mheshimiwa mbunge. Ndio chama kinavyosema, ndio maandiko yanavyosema. Sasa hivi mwaka 2025, 2020 mbunge wetu ni Jerry Silaa, na mimi kama diwani na kila sababu ya kujivunia, lakini na kila sababu ya kushirikiana naye. Yeye ndio mkubwa wangu. Hayo ni maelekezo ya chama, maelekezo ya serikali, lakini maelekezo ya kiimani, kwa maana lazima muheshimu mkubwa wako. Kwa mashehe nilikuwa namuelekeza mheshimiwa mbunge na mnongoneza, pia mashehe hapo walinipa ulezi wa msikiti pale Rubakaya. Kwa mimi ni mlezi wa msikiti wa pale Rubakaya, lakini na mheshimiwa mbunge akawa amenipa kiasi kidogo cha umeme, kwa sababu niwaambia tuko katika Lailatul Qadr, wanakesha mashehe, kwa hiyo nitawakabidhini, kaweza kutuboost kidogo luku katika msikiti wetu. Kwa hiyo nitafurahika tukipata dua ya pamoja, viongozi wa chama wakabaki, tutakuwa tuna mawili matatu ya kuzungumza. Baada hapo tuendelee kushirikiana, penye changamoto tuvumiliane, tushauriane ili tuweze kuiongoza vizuri Zingiziwa yetu na Chanika yetu, tuweze kuacha historia kwa kizazi chetu, kwa taifa letu. Asalamu alaykum.
Hili ni jambo zuri sana kama Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kuhurumiana. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge leo tumefutari pamoja kama Allah alivyoelekeza kwamba lazima mwezi huu tuhurumiane. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewajalia hawa kutuandalia iftari, lakini licha ya hivyo wanatuwakilisha sisi diwani katika kata Zingiziwa na mbunge katika jimbo la Ukonga. Lakini tulikuwa na matatizo mengi katika kata yetu ya Zingiziwa kwa ujumla. Kwanza barabara zilikuwa sio nzuri. Barabara tayari tushaanza kupata kiwango cha lami kilomita 5 kwa 4 na tayari tumeshapata zahanati isiyopungua 3 na kituo cha afya kimoja cha Zingiziwa. Zahanati ya Zogowali, zahanati ya Nzasa zinajengwa, zipo katika hatua za mwisho. Ya Zogowali ishaanza kutoa huduma. Kwa hiyo zote ni katika prosesi za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi watu wa dini tunawaombea dua kwa hicho ambacho wanachokifanya, kwa sababu ni jambo ambalo waliloliahidi na wamelitekeleza, na kuna mambo mengi watakuja kuyafanya na wataendelea kuyafanya. Allah kwa mwezi huu amefanya huruma hii ya kufuturisha, yani kufuturisha lengo na makusudio kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Basi Allah awape maisha marefu na pawa na wawe na huruma kurudi nyuma kuwajua watu wao wanaoongoza ili kuwafanyia hisani.
Kwanza nashukuru alionialika Mheshimiwa diwani, lakini pia amenikutanisha na watu ambao viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi pamoja akiwemo Mheshimiwa mbunge pia. Kwa kweli mimi binafsi nimefarijika, na sio mimi nadhani hata viongozi wenzangu wamefarijika. Kitendo cha kukutana watu wa aina nyingi, wa aina mbalimbali pamoja, viongozi wa chama, mashehe na watu mbalimbali katika mwezi huu wa Ramadhani kwanza ni sunna. Lakini pia ahadi alizotoa Mheshimiwa mbunge na maelezo ya Mheshimiwa mbunge aliyotoa ni faraja pia kwa wanazingiziwa na wana. Mimi binafsi ni kiongozi wa Zogowali. Nafarijika na yale aliyosema Mheshimiwa mbunge kwa sababu Zogowali ilikuwa ni msitu tu. Leo hii kuambiwa tumepata hospitali, tumepata barabara. Ile barabara inanigusa mimi mtaa Zogowali. Pia nafarijika kama kiongozi wa Zogowali. Namshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini pia namshukuru Mheshimiwa diwani kwa kutualika na yeye pia kumwalika Mheshimiwa mbunge ambaye bila yeye Mheshimiwa mbunge asingekuja hapo ya kuelezea yale aliyolisema.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kama tulishiriki pamoja hapa, basi tuendelee kushiriki pia katika shughuli za chama, lakini pia katika shughuli ambazo za kiserikali. Pale ambapo tumekosea, basi tuelekezane. Hakuna dhambi kumwita mtu kumwambia. Usingoje kwenye public ndio uende ukamwambie au ukamkosoe. Mwite. Ukiona kakataa sasa hiari yake, manake anasubiria kwenye public kukosolewa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu. Kwanza kwa kipindi ambacho tunacho, chama kinahitaji mambo mengi. Mwaka huu ndio mwaka wa kukijenga chama. Mwaka huu ndio mwaka wa kukitengeneza chama ili 2024 tusipate shida. Lakini sasa kuna baadhi ya Ya watu ambao hawana uchungu na chama wanataka sasa kuingiza vidoadoa. Kwa hiyo niwaombe sana. Naamini kabisa kwa 75% bado tuna mshikamano mzuri, kwa 25% upo uwezekano wa kuitengeneza ikarudi kuwa 100% kama ilivyokuwa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tushirikiane pamoja, tuwe kitu kimoja, tusibabaike wala tusiyumbe.